Mtazamaji, ni kwamba serikali ya kaunti hiyo imezindua idara ya kukabiliana na utoaji wa rushwa itakayowawezesha wakazi sasa kuripoti visa vya ufisadi vinavyohusishwa na wafanyakazi wa serikali ya kaunti. Kulingana na gavana wa kaunti hiyo Wilber Ottichilo, kuanzishwa kwa idara ya kukabiliana na ufisadi kulitokana na shinikizo kubwa kutoka kwa utawala wake kuhakikisha uwajibikaji wa rasilimali za umma ili kuimarisha maendeleo. Vihiga ni mojawapo ya kaunti 12 zinazofuatiliwa kwa karibu na shirika la maendeleo la Umoja wa Afrika, yani NEPAD, ili kuhakikisha serikali hizo zinazingatia utoaji wa huduma ipasavyo kwa wakazi wake.
The county peer review mechanism is a voluntary self-assessment process that allows the counties to check on their issues with regards to the promotion of good governance. We have cascaded the county peer review mechanism from the original Africa peer review mechanism that is normally carried out at the continental level, where heads of states have an opportunity to peer review each other on issues around governance, the promotion of good governance and service delivery.
Tuko na mpangilio, tumeweka kamati kama kwa upande wa ufisadi. Sasa nimeweka kamati ya watu kuanzia mashinani ward, ambao kamati inaangalia kila mwezi inatoa report ya kuhusika na ufisadi. Kama tulikuwa na kisa yoyote ya ufisadi, wana report.
Kenya is the first country to take this concept and to cascade it down into the national level so that we are actually mirroring what was done and what is being done at the national level at the county level.
Na huku mgomo wa madaktari ukiendelea nchini, mbunge wa Kisumu